Ya Kirinyaga ambapo gavana wa kaunti hii Anne Waiguru ameonya vikali dhidi ya siasa zinazolenga familia yake, akisema siasa za mashambulizi ya kifamilia ni njama ya kupotosha wananchi na kuwapotezea muda badala ya kushughulikia masuala muhimu ya maendeleo pamoja na changamoto zinazowakabili. Akizungumza katika kaunti hiyo ya Kirinyaga, Waiguru amesema kuwa baadhi ya viongozi wamekuwa wakimhusisha mumewe ambaye ni wakili katika siasa za kaunti hiyo, akisisitiza kuwa wakazi wa Kirinyaga wanahitaji huduma, miradi na pia viongozi wenye rekodi nzuri ya utendakazi badala ya siasa za kifamilia. Vilevile amesema kuwa uchaguzi wa mwaka wa 2027 utakuwa kipimo cha viongozi, huku akisisitiza ustawi wa Kirinyaga utahitaji viongozi wenye uwezo wa kusimamia rasilimali kwa uwajibikaji.
Nawauliza, uongozi si ni kutoka hapa kwenda juu? Si tunaenda tukiuliza watu mabwana zao na bibi zao wametoka wapi? Hata hao wenyewe tunajua bibi zao wametoka wapi ama mabwana zao. Watu wawachane na bwana yangu bwana. Bwana yangu ni mpole. Wachaneni na Kamotho bwana, si ndio? Huyo wakili unaona asumbui mtu yeyote. Akiongea anaongea ile maarifa ya constitution. Mwacheni tafadhali, si ndio? Na niwaambie hata nikichaguliwa, hawa watu wa Kirinyaga, watu walinipa kura, walikuwa wanajua mwenye amenikuja akatoa mbuzi ni mtu wa kutoka wapi? Kwani unafikiria watu wa Kirinyaga ni wajinga? Si wanajua? Mimi nawaambia hiyo story zao hiyo, wasidhani ati sasa hiyo ni narrative ati utakuja unifukuze kutoka Kirinyaga. Watu wa Kirinyaga ndio walinipenda kwa roho safi. Mimi ni mtoto wao, si ndio? Na ninawatumikia mpaka 2027 Mungu akitujalia. Kirinyaga 2027 nitakwambia for free. Hiyo haitakuwa mwaka ya suti, si tunajua hivyo? Kirinyaga mtachagua suti tena? Hakuna kuchagua suti, tutachagua viongozi. Tutakuwa tunaangalia sura, kwa sababu tunajua wengine wanaweza kuja wamejivika nguo za ambazo zinakaa ni kama zitaleta maendeleo, waturudishe wapi?
Baraza